Mzee, umri wako huu mzee, kwa nini unavunja sheria za usalama barabarani?
Mimi nimekamatwa kwa sababu ya viakisi mwanga.
Vya kisimwanga sawa, kwa nini usiwe navyo?
Nimebandika ila sasa sema vinachubuka tena kwa sababu ya kupakia tena mchanga.
Sasa mzee, si ndivyo inavyotakiwa iwe? Unatakiwa kwa mfano kwa umri wako wewe hutakiwi kuvunja sheria. Kwanza tunakuheshimu kwa umri wako, lakini na wewe unaingia katika mikumbo ya vijana, inakuwaje?
Hapana, siingii na mimi kwenye mifuko ya vijana.
Sasa kwa nini wewe huna vya kisimwanga kwa mfano na vinatakiwa uwe navyo?
Vipo sema tu vinachubuka chubuka kwa sababu ya kupakia pakia michanga. Vinakuwa vimechubuka.
Sasa unakwenda kurekebisha au hurekebishi?
Nakwenda kurekebisha.
Unakwenda kurekebisha, lakini tunakupeleka mahakamani pia.
Sawa.
Unaona sawa?
Sawa kwa sababu.
Kila mchuma janga hula na ndugu zake. Dereva gari hii wewe, kwa mikono mfukoni wewe. Huyu gari yako ina tatizo gani?
Sina.
Ya kisimwanga. Kwa nini hakuna? Kwa nini hakuna?
Bosi alikuwa anafuatilia.
Nani? Sema vizuri tu kwanza kijiti mdomoni.
Bosi alikuwa anafuatilia.
Angalia tai, unaziona hizi? Angalia hii. Naona? Unaona tai, mnaona waandishi tairi hakuna. Imebaki na natembelea nyuzi. Gari natembelea nyuzi. Kwa nini natembelea gari nyuzi? Nani anatio? Mwenye gari na huyu afikishwe mahakamani kwa vicarious liability, kwamba huyu ameendesha gari akijua amepokea gari ikiwa tairi bovu, sio kazi ya mwenye ya dereva, ni kazi ya mwenye gari. Kwa hiyo tunasema kuna kitu kinaitwa vicarious liability. Kama mwenye gari anaruhusu gari kuendeshwa ilikuwa katika hali ya ubovu, maana yake ashtakiwe yeye na dereva wake. Mwenye gari na huyu afikishwe mahakamani kwa vicarious liability. Ameruhusu gari kuendeshwa akijua ni bovu. Kwa nini hujaweka vya mwanga na viko hapa? Angalia.
Mchanga, mawe.
Sasa akibeba mamichanga, kwani si ndio chakula mzee? Si ndio nakupa kula?
Hata ukifunga siku mbili tatu limechubuka, ndio
Sasa sifunge tu, kwani na gharama gani hii? Sasa mzee unajua, sasa unajua hasara yake.
serikali tusaidiane.
Hasara yake unakwenda mahakamani brother.
Itakuwa kosa letu la mwisho kuendesha magari bila uangalifu.
Brother unakwenda wapi? Nasema
Nasema tutatii sheria kuendesha magari bila uangalifu yakiwa kama yamechakaa hivyo ni
sasa unatafuta riziki, uhakikishe na unatimiza masharti yanayotakiwa barabarani, sawa?
ndio maana nimesema
Ndugu zangu waandishi wa habari, nimewaita hapa, tunaendelea na zoezi la ukamataji wa magari yanayokwenda mwendo kasi, kutokuwa na leseni, madereva ambao wanaendesha hawana leseni, mwendo kasi, ubovu wa magari, lakini pia sambamba na kutokuvaa helmet, kutokuwa na bima, kutokuwa na driving license, pengine na matumizi mabaya ya barabara. Tangu tumeanza zoezi hili, tumeanza sisi tarehe 29 mpaka jana tarehe 3. Lakini tunaona kwamba kuna wimbi linalosababisha la ajali linalosababisha vifo na majeruhi ambalo limeanza kujitokeza hapa nchini. Na sisi kama mkoa wa Dodoma tumeamua tukae sawa sawa tuhakikishe kwamba mambo haya hayatokee katika mkoa wetu. Sasa tumejiimarisha na kujipanga kuhakikisha kwamba hakuna uhalifu wa uvunjaji wa sheria za barabara unaotokea katika mkoa wetu wa Dodoma. Niwaonye na nikuambie madereva wanaonisikia na wanaoniona kwamba ukivunja sheria za usalama barabarani unapeleka maombi kuingia gerezani, unapeleka maombi kuingia gerezani. Sasa hivi tunavyozungumza tuna magari zaidi ya 33 ambayo amefanya uvunjaji wa sheria za barabarani. Hawa unaona matipa tutawapeleka mahakamani straight. Hatuna msamaha kwamba atalipa notification, atafanya nini, akitoka hapa ni mahakamani. Kwa hiyo ukikamatwa kwa makosa ya usalama barabarani, mwendo kasi, ubovu wa gari, sisi hatuna simile tena, ni mahakamani. Na hii hatuna simile. Kwa hiyo anayekuja, anayesema, anayevunja makosa ya usalama barabarani katika mkoa wetu wa Dodoma, kinachomfuata ajue ni kwenda gerezani. Anapeleka maombi kwenda gerezani. Sasa wanasema kila mchuma janga hula na ndugu zake. Kwa hiyo wewe ukifanya matukio ya uhalifu barabarani, maana yake watoto wako na mke wako na ndugu zako watahangaika kwa ajili yako wewe. Sasa ili kuepukana na haya, tunawaheshimu madereva, wanafanya kazi ya kuzalisha mali na kujipatia kipato. Lakini kwa haya wakivunja sheria za usalama barabarani, wajue wanaalika kupata matatizo. Kwa hiyo sasa tumeamua kusimama imara. Atakayecheza kuanzia vijana wote akicheza na kesi barabarani, mradi asimuonee dereva, amkamate, Amfikishe kituoni, tumfikishe mahakamani, lakini asimuonee. Kwa hiyo sasa tumeanza na hawa wachache. Tutapeleka magari mnaona haya maroli mtakayoyaona hapa, mengine yako uwani zaidi ya 33. Kama dereva mliopo mnaonisikia, kutoka hapa ni mahakamani. Kama mlizoea notification, mlizoea chochote, hatuna notification hapa. Ukitoka hapa ni mahakamani. Baadhi ya madereva hapa wamepandisha abiria kwa maroli, kitu ambacho hakiruhusiwi. Hawana bima, kwa hiyo mtu akigongwa anakwenda na kufa kibudu, hana mahali pa kudai. Kwa hiyo tunataka tushughulike nao. Kwa hiyo nimeona mfike hapa muone, hii ni operation inayoendelea. Tutaendelea kuanzia sasa mpaka hapo tutakaposema basi. Hii ni operation endelevu katika mkoa wa Dodoma kuhakikisha kwamba magari mabovu, magari ya kwenda mwendo kasi, na waasa wale wenye mabasi, wale wana overtake bila kuona mbele kuna nini, wakatuletea matatizo ya ajali kama leo tokea mikoa mingine, hapa hatuhitaji. Kwa hiyo tunawaasa wawe makini, waendeshaji wa magari yote ya abiria, waendeshaji wa gari yote ya mizigo, wachukue tahadhari na kufuata sheria za usalama barabarani kama zinavyoelekezwa. Haya, hili basi mnaliona hili nalo ni bovu. Lilikuja na abiria toka Dar es Salaam, Bukoba, lakini melala lina siku mbili hapa, ni bovu hili. Limekuja na abiria amepewa akatengeneze, bado limerudi hapo, bado ni nini? Ni bovu. Pamoja na kupewa nafasi ya kwenda kutengeneza baada ya kushusha abiria kutoendelea na safari, limekwenda kutengenezwa nalo ni nini? Ni bovu. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza atengeneze gari hili, hatuwezi kumruhusu kupandisha abiria humu wakati ni bovu. Apeleke akatengeneze gari. Sasa kuna abiria wanakaa 60, 70 au 65, ukienda basi ni bovu, linafika njiani linaua watu. Amekamatwa akatengeneza, limerudi bado ni bovu. Kwa hiyo litakaa hapa mpaka litengamae. Unakwenda wapi? Unakwenda Bukoba. Kwa nini unaendesha basi bovu?
Alipata breakdown kidogo.
Ngoja bwana brother, vaa vizuri kwanza. Maana usianze kuchanganyikiwa sasa hivi. Kwa nini wewe unaendesha basi bovu?
Hapana, hapana, sio
Hili ni zima.
ili iliharibika, ilipata breakdown, ilipata breakdown lakini nishatengeneza.
Anakuuliza hili ni zima ni bovu? Jibu swali langu, ni zima ni bovu?
Sasa hivi ni mwanzo ilikuwa bovu, nishatengeneza sasa hivi.
Mwanzo lilikuwa bovu.
Ilikuwa yani ilipata breakdown lakini sasa sijui.
Mimi bwana tuelewane. Breakdown maana yake nini? Si bovu?
Hapo hivyo hapo.
Eh? Lilikuwa bovu. Umetengeneza.
Nishatengeneza.
Sasa hapa ni zima.
Hapa lishatengemaa.
Ulipolileta hapa limekaguliwa ni zima au bado ni bovu?
Hapa lishatengemaa sio kwa zima.
RTO, hili basi ni bovu bado ni zima?
Naam. Hili basi bado ni bovu, ndio maana tunataka vehicle inspector aendelee kulikagua kwa ukina.
Sasa na wewe sikiliza sasa bwana. Sisi ndio wataalamu. Wewe ni dereva. Umekuja gari yako ni bovu, limekaguliwa, umeambiwa ukatengeneze. Umetuletea hapa bado ni bovu. Sasa wewe na sisi nani mkweli?
Kwa kweli
Sasa kwa nini unakataa maelezo yetu?
alisema tulete hapa tubadilishe vifaa.
Wewe unapenda watu au hupendi watu?
Napenda watu.
Sasa kwa nini unaendesha basi bovu? Huna majibu.
Hiyo hapo hiyo. Huyu hapa hapa.
Huyu ndugu yangu huyu anaitwa Majid Muhammad. Ni dereva. Gari yake inatoka wapi kwenda wapi? Dodoma kwenda Kondoa. Amekamatwa gari yake ikiwa ina abiria 18 zaidi, yani hao ni ziada wanaotakiwa kwenye gari. Akatozwa notification na abiria wakashushwa. Baada ya kushushwa amekwenda mbele tena amepakia 21. Kapakia 18 waliozidi. Baada ya abiria wakaenda wanaotakiwa. Wameshushwa 18, ameondoka amepakia 21. Sasa brother, utakwenda mahakamani. Umeelewa brother? Utakwenda kotini. Tamaa yako ya pesa unayotaka watu wafe itakwenda na wewe. Kama umechuma janga ule na ndugu zako. Matatizo ya kwako usituletee sisi. Sisi tunakukamata, tunakutoza faini, unakwenda mbele unajaza wengine. Utakwenda mahakamani. Sawa ndugu yangu? Utakwenda mahakamani. Huyu ataendelea kukaa mahabusu. Mashtaka yake yanaandaliwa, atakwenda mahakamani, tutatoa ushahidi, afungwe.
Na mahakama, naomba vyombo vya haki vinavyonisikiliza vitusaidie watu kama hao wafungwe. Maana ajali haina hakimu, haina polisi, haina magereza, inaweza kumtokea mtu yoyote. Kwa hiyo hapa ni ushirikiano wa vyombo. Vyombo vikishirikiana tunaweza kumaliza makosa ya aina hii. Sawa ndugu yangu? Hilo janga likuendee wewe na ndugu zako.